Hello, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Tunazungumza michezo masaa 24. Langu jina Cosma Constantino, ni kuelekea dabi ya Kariakoo, ni Simba na Young Africans. Niko hapa na mchambuzi Kuchi. Tutazungumzia kuelekea dabi hiyo, mtazamo wake anaona ni mechi ya namna gani, vipi licha ya Simba Sports Club kufungwa mfululizo na Young Africans, pengine ni zamu ya nani au anampa karata yake nani kuelekea mchezo huo? Kuchi, karibu sana. Mambo vipi?
Mambo poa sana. Asante pia kwa kunikaribisha, nimefika, nimefurahi sana.
Karibu studio kwetu Bwigane TV. Una feel uko nyumbani?
Kabisa, na enjoy sana, upepo mzuri, kazi nzuri, busara ni nyingi, asanteni sana. Yeah.
Karibu. Moja kwa moja tuelekee kwenye mchezo utakapoenda kupigwa tarehe 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara nyingine, dabi ya duru la pili, Simba Sports Club akikutana na Young Africans. Pengine namna gani, vipi unazungumzia mchezo huo, mtazamo wako, tuanzie hapo.
Mtazamo wangu mimi kwenye game kama hii, kwanza ni game ngumu sana kwa upande wa Yanga. Na kwa asilimia, yani ni ngumu kwa Simba na Yanga, lakini kwa Yanga ni asilimia zaidi ya 60 kwa ugumu kutokana na nini? Yanga tayari wameshajihakikishia kwamba wanawaweza watu kwa kiasi kikubwa. Wanataka waendelee kuwaonesha kwamba hawakuwa wanabahatisha katika zile misimu walizokuwa wakiwafunga Simba. Na wanataka pia waone kwamba wanatanua wigo wa pointi za ligi kwa kuwafunga watu ambao ni watani zao, ni vigogo katika ligi yetu. Kwa hiyo wataingia na hiyo pressure ya kutafuta matokeo kwa kipindi cha mapema ili waweze kuua game mapema, wafanye burudani. Unajua Yanga wana kawaida moja, kama wakiwahi timing mapema kufunga, kwa hiyo wanaanza kufurahisha na mashabiki zao kwa mpira ambao watatamani kuucheza. Kwa hiyo hiyo peke yake itaweka pressure. Kwa sababu gani? Simba wakiingia kwa kama timu B uwanjani itawasaidia kwa sababu watazuia yale mashambulizi kwanza ambayo watakuwa wanapewa na wapinzani wao, alafu wao sasa wakipeleka mashambulizi inaweza kuwa yani wanawakuta tayari Yanga wameshatoka katika mchezo, kwa maana wana akili zao nyingi zinakimbilia kupata goli. Kwa hiyo wao wanaweza kuanza kama kujilinda Simba, alafu wakafanya mashambulizi ya kushtukiza, na hicho pekee ndio kitachosaidia Simba kwenye game hii. Wasiingie kama magiant. Simba wakubali kwa safari hii kuingia kama team B.
Tumepigwa tayari, lakini tuna namna kwenda kuifanya Simba ya sasa sio kama ya zamani.
Of course, yeah, yani of course kwanza kitu ambacho kinasemekanika na kitu ambacho kilichopo, Simba inajenga kikosi, kwa maana inajenga timu, si ndio?
Waingie kwa namna hiyo sasa.
Lakini inajenga timu ikiwa na ushindani. Na mashabiki wa timu yoyote ile, hasa wa kwetu Tanzania, watakuelewa ukiwa unasema unajenga timu ila huo unapata matokeo. Yaani wewe jenga timu zako lakini pointi 3 chukua. Ila usituambie sisi tunajenga timu alafu tunafungwa. Ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye atafanya nini atakuelewa. Kwa hiyo japokuwa Simba wapo katika engo ya kujenga timu, lakini lazima wapate matokeo. Kwanza kabisa ni kupunguza pressure ya ubingwa ambayo wakiwafunga watani zao wanakuwa wamejiongezea pointi 2 juu, si ndio? Na pia inawapa heshima, yani ule uteja na utumwa unafutika. Kwa ili Simba afute hiki kitu, basi lazima akubali kuwa second team. Akienda kama timu kubwa kwa game kama ya Simba na Yanga itamkosti sana, kwa sababu Yanga wana wachezaji ambao matured, ambao wakomavu, wamekaa muda mrefu, wanajuana, wanazijua hizi dabi. Yaani figisu za dabi wanazijua. Tofauti na wachezaji wengi wa Simba, nahisi wengi wao wamecheza dabi moja tu. Si ndio? Yaani wengi wachezaji wamecheza dabi moja ambayo hiyo sasa mbili, yes, dabi mbili ambayo ilikuwa ya Ngao ya Jamii, ehe. Lakini pia kuna maingizo mapya mengi ambayo yakupata nafasi katika Ngao ya Jamii. It means kwamba game yao kubwa ilikuwa ni ya kwanza ambayo Simba ilipoteza kwa kujifunga. Kwa hiyo uzoefu bado unakuwa uko chini. Sasa endapo wataingia kwa kukimbiza kwa pressure na wana uzoefu wa hii, wanaweza kujikuta tena wanakula goli 5.
Lakini karata yako moja kwa moja umempa Simba.
Of course nampa Simba kwa yani nimempa Simba endapo kama hatoingia kama giant.
Okay.
Akiingia kama giant lazima apoteze. Kwa sababu anakutana na watu matured, kina Aucho, kina nani, sijui kina Mzize, ni watu ambao tayari wanaijua dabi, wana uzoefu nayo. Labda tuje kwa kocha, kwa sababu kocha, unajua hizi dabi kuna wakati kocha hazichezi, eh?
Inachezwa na viongozi na timu yenyewe. Yaani morali ya dabi huwa inakuja hata kama kocha haongei kitu. Yaani pressure kubwa ipo kwa viongozi na wachezaji wao. Yaani viongozi wengi wanawataki wachezaji moja kwa moja. Na wachezaji wanajua kwamba hii sisi ni wajibu wetu, ni haki sisi kufanya hiki. Kwa hiyo kwa timu kama Yanga wanacho hicho kitu. Kwa hiyo Yanga wajiangalie hapo kwamba na wenyewe wasiende kwa 100% kwamba wanakwenda kupata matokeo, au wasiingie na hiyo pressure ya kutafuta magoli kwa haraka, kwa sababu itawakosti. Kwa Simba na watu ambao wakitokea pembeni kina Mpanzu kina nani wanaweza kupa madhara wakati wowote. Wana wachezaji ambao wana speed sana kwa pembeni.
Kuchi, wewe unadhani mechi hiyo ndio itakwenda kuamua nani bingwa?
Hapana, hii mechi haiendi kuamua nani bingwa. Unajua? Tumeangalia timu Simba amepoteza katika timu gani? Si ndio? Timu ambazo kapoteza nazo bado anaendelea kukutana na timu zingine ngumu zaidi. Si unanielewa? Na kipindi hiki cha mzunguko wa pili kila timu imejiandaa kwa nafasi kubwa sana. Si unaelewa? Kwa mfano ukiangalia hata Ken Gold ushindani wake wa raundi ya kwanza na ya pili ni tofauti. Kwa hiyo hii mechi kwa sababu ni watani wa jadi italeta furaha zaidi na itaweka nafasi juu labda pointi 2 pointi ngapi, lakini sio mechi inaenda kuamua ubingwa. Hii mechi inaamua ubingwa kwa Yanga endapo atashinda, kwa sababu ataiacha Simba kwa pointi nyingi sana. Lakini haiamui ubingwa kwa Simba kwa sababu atakuwa hajaacha pointi nyingi sana.
Kwa hiyo endapo Simba atashinda kwake swala la ubingwa litakuwa bado, lakini endapo Young Africans atashinda, njia nyeupe inaonekana wazi, ubingwa ni wa kwake.
Kabisa, kwa sababu atamwacha kwa pointi nyingi sana. Na ukishaacha kwa pointi nyingi, wewe ndio unakuwa mtumwa wa pressure. Yaani timu yako inacheza kwa pressure kubwa zaidi uwanjani. Tofauti na watu ambao wamekutangulia kwa pointi wanakuwa wana relax na wanakuwa hawana huo woga. Tofauti na nyinyi ambao mkiwa mmeachwa. Kwa hiyo Simba wafanye wafanyavyo, hii ndio finali yao. Yaani hii ni finali kwa Simba, sio kwa Yanga. Yaani Simba angalau hakuna sana atengeneze matumaini ya ubingwa, basi atoe hata sare. Lakini akikubali kupoteza hii dabi, kwanza itampa stress kwa maana mara tano mfululizo. Ni kitu ambacho hata kama mtachukua ubingwa kwa namna nyingine, lakini ile furaha ya mashabiki haitokuwepo. Si unaelewa? Kwa hiyo watakuwa wametoa imani kubwa sana kwa mashabiki zao, watakuwa wametoa furaha kubwa sana kwa mashabiki zao. Kwa hiyo lazima waangalie pia hili kwamba sisi tunakwenda katika hii mechi tulikuwa tuna dhima kubwa sana nyuma yetu. Yaani kuna mashabiki wengi ambao wanatamani faraja kutoka kwetu kupitia hii mechi. Yaani basi tusipofungwa tusuluhu, kwa sababu ni aibu kufungwa mara tano timu kama Simba Sports.
Mechi kama hizi zinakuwa zina pressure kubwa sana. Wewe Kuchi, unaamini katika sehemu gani? Katika waamuzi, katika wachezaji wenyewe wenye kuamua matokeo sasa katika mechi hizi?
Unajua kwenye mechi siku zote mwamuzi ndio huwa ana nafasi kubwa pia ya kuamua matokeo. Maana yeye ndo anawatengenezea attention nzuri ama mbaya wachezaji uwanjani. Lakini atahusika mwamuzi katika hilo endapo kama wachezaji pia watacheza na mwamuzi. Kwa sababu kuna wakati of course wewe unaweza kuhisi hujafanya kosa, ukaamuliwa kosa ukapanic. Ile na kutoka kwenye mchezo. Kwa hiyo kuna wakati waamuzi wanachangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibu mchezo, lakini pia wachezaji wasio wanaingia katika hizi mifumo ya waamuzi, kwa sababu wewe unaweza kujihisi hauna kosa, yeye ameshaamua na maamuzi pale hayawezi kubadilika. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo it means ndio unatoka mchezoni. Kwa mfano mechi nyingi za Simba katika awamu hizi zote walizofungwa, waamuzi ndio wamekuwa wakisaidia Simba kufungwa. Kwa sababu ukiangalia matokeo mengi yanayofanyika uwanjani unaona kabisa waamuzi huwa wanakuwa upande mwingine. Yaani wanawaumiza sana
Sasa shida iko Simba, wachezaji wenyewe wanaingia kwenye mfumo wa mwamuzi au mwamuzi direct anaamua kuwaua?
wachezaji wa Simba. Wana nidhamu hiyo. Hawajawahi, sio tu wachezaji, mpaka mashabiki wa Simba wengi hawajawahi kuwataki waamuzi. Yaani hata kama angalia hata mechi iliyopita ya Simba, penalti nyingi sana walinyimwa, maamuzi mengi sana walinyimwa Simba, lakini hukuwaona wakishauti uwanjani. Labda tu coaches ndio walikuwa wanalaumu.
Nilishai kuona shabiki mmoja anasema kwamba Simba ni watu ambao huwa hawamzongi refa pindi anapowatendea, anapofanya sivyo. Kwa hiyo refa ana relax, anaendelea kufanya yale. Wewe unadhani kwenda kumzonga refa, hata kwenda kumshawishi kwa lolote, endapo ukiona amefanya kitu sicho yani ambacho sicho, unaweza ukamfanya refa naye akakaa asiendelee kuwaonea?
Iko hivi, katika engo yoyote ya ufanyaji wa kazi, cha kwanza kabisa ni nidhamu na weledi.
Hivi vitu kama mtu hana, hata kama ukivifanya, kwa sababu uone react ndio inaonekana una nidhamu, sio yule aliyofanya mwanzo. Kwa hiyo kikubwa ni kila mtu aheshimu tu mamlaka yake. Japokuwa kwamba marefa wengi kuheshimu mamlaka ndio kunawafanya watumie mamlaka vibaya. Kwa sababu leo hii wewe unamzonga mwamuzi, si ndio? Of course hiyo kikawaida inapelekea mwamuzi kuwa na heshima na nyinyi. Angalia mashabiki wa Yanga na wacheza na hata wasemaji wao Yanga wengi sana. Zinapoelekeaga mechi kama hizi, unaona wanapotoa kauli juu ya waamuzi. Unaona wanapopunish juu ya waamuzi. Hata uwanjani wakifanyiwa chochote, unaona zile wanavyoenda kumzonga mwamuzi. Wachezaji, yani wanampa ile pressure na kuona kwamba kumbe hawa watu hawafurahishwi na hiki kitu. Sasa kinachofanyika wanaogopa, kwa sababu kwa kipindi chote cha hii miaka timu ambayo inakuwa inalaumu waamuzi ni timu ya Yanga, si ndio? Sasa wakiingia uwanjani referee anakuwa upande mmoja kwa sababu anaogopa nini? Zile lawama. Huu upande ambao hawalalamiki ndio kila siku wamekuwa wakinyongwa, wakifanywa hivi, wakifanywa hivi. Alafu bado pia hapo hapo wanaonekana pia hata kama hawaongei Simba, maamuzi ambayo wanapewa ambao ni halali, bado wapinzani wanageuza kwamba refa pia anawabeba. Unaona wanapozidi kuwa confuse marefa.
Na mashabiki basi hawana sauti pia. Wanakubaliana na hayo.
Yaani unaona kabisa marefari wengi yani wanapelekeshwa na upande mwingine. Lakini Simba wao wamekuwa kimya. Sasa hii ina faida na hasara, na kila kitu kina faida na hasara. Inabidi ifike wakati sasa marefa wao wanaambiwa kweli. Bwana, mnafanya hichi mnakosea. Hata mechi ya Azam na Simba uliona refa alichokifanya. Kuna makosa mengine unaona kabisa yanafanyika ya kuumiza watu. Lakini ukiwa ukishakuwa kwenye timu kubwa ambaye unashiriki pia kimataifa, usitegemee sana mwamuzi, tegemea sana uwezo wako wa ndani. Kwa sababu ukitegemea waamuzi kama pia hata uwezo wako ni mdogo, unazidi kuwa mdogo zaidi. Kwa sababu inakushusha chini kimorali. Lakini ukiamini katika uwezo wako kwamba okay, huyu amefanya hiki, mimi niendelee kufanya kitu kilichokuwa bora, nipate matokeo kupitia njia yoyote. Nimefunga magoli 6, amekataa mawili, is okay. Nimefanya hivi sasa. Kuna mechi zingine ni ngumu ambazo zinahitaji goli moja tu na bado mnanyongwa, inaumiza sana.
Kati ya Simba na Yanga, tuanze na Simba, mchezaji yupi pengine unampa nafasi kubwa katika mchezo huo wa tarehe 8? Huenda kaenda kufanya makubwa zaidi.
Hizi mechi mara nyingi huwa haziamuliwi sana na washambuliaji wakati, sawa? Kwa hiyo hasa hasa wanaenda kuamua hizi mechi ni aidha viungo hata mabeki ndio wanakwenda. Kwa washambuliaji tegemea hata mshambuliaji mmoja anaweza akafunga katika mechi hii.
Wanapania, wanakamiana.
Wanakamiana, yani beki anamkamia mshambuliaji, mshambuliaji anakamia kwamba atakwenda kuniona. Kwa hiyo nafasi nyingi zinakuwa zimefichwa. Kwa hiyo wanakuja kuamua mechi ni watu ambao hawajafikiriwa kabisa. Kwamba bana hapa katoka kule Maloni kaja akapiga akafunga. Katoka nani? Yani mechi nyingi za dabi haziamuliwagi na washambuliaji halisi. Kwa hiyo mimi naamini kwa upande mzima wa Yanga, Pacome anaweza kaisumbua sana Simba. Umeona? Anaweza kaisumbua sana Simba. Aziz Ki hapana, kwa sababu Aziz Ki ni mtu ambaye ana panic kubwa. Game inaweza kumshinda kama ataanza kipindi cha kwanza. Ila akianza kipindi cha pili itamsaidia pia.
Sasa hivi kama anakuja kuja hivi.
Kuja kwenye mechi za wao kwa wao. Tukisema mechi za wao kwa wao tunajaribu kuelewa.
Upande wa umeenda kwa Pacome Simba, kwa hiyo nani sasa anaweza kwenda kuamua mechi hii?
Kwa Simba mtu ameweza kwenda kuamua mechi hii, anaweza kwenda kuamua mechi hii Kagoma. Mimi nakwambia, yani mechi anaweza kwenda kuiamua yeye.
Kuna mtu nilikuwa napita Mpanzu.
Au Mpanzu.
Kuna mahali nilipita sehemu moja akaniambia hii mechi kama watampanga yule lastiboni wao basi anaweza kwenda kuamua hii mechi kutokana na hizi vuguvugu zilizotoka hapo nyuma. Kuna uhusiano wote kweli?
Unajua iko hivi sawa. Mechi hii kinachosemekana inawezekana kwa sababu hii mechi kila mtu anakwenda kwa juhudi binafsi pia. Yaani kuna wakati watu wanasahau maelekezo ya coach, wanaanza kuweka feeling zao kwa sababu wanatafuta utawala wao. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kusaidia, kwa sababu kwa mfano hata kianza Chasambi kwenye mechi hii asipoanza Kibu, Chasambi anaweza kuwa na impact kuliko Kibu Dennis.
Anakwenda na feel na yaliyotokea.
Anafeel alafu pia ni mtu ambaye pia anatafuta ukubwa fulani. Kibu Dennis umeshamjua, ndio maana Kibu Dennis mechi nyingi aga anaumizwa. Yaani wao wanajua sasa Yanga sisi hatuwezi kumkaba huyu jamaa. Kwa hiyo lazima mpige alafu atoke nje mechi nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo mechi akianza Chasambi mechi pia itakuwa nzuri sana.
Yaani ni watu watakuamua hizi mechi, ni watu ambao hatuwaaminigi wala hatuwategemei ndio wanaenda kuamua hizi dabi. Lakini kwa muono wangu pia ninavyoona mimi, hii game inaweza kwenda kuisha suluhu au Simba akashinda. Sidhani kama Simba atakubali. Japokuwa mpira hauna hizo, lakini sidhani kama atakubali tena kwa mara ya tano.
Simba anaweza kushinda, kama asiposhinda Simba basi ni suluhu.
Ni suluhu kabisa, Simba hawezi kukubali.
Humpi kabisa nafasi Young Africans.
Kwa kweli mimi siwezi kumpa kwa sababu hii game hakuna ambaye atakubali kufungwa mara tano mfululizo. Ni aibu kubwa sana kwa timu kama Simba. Yaani itabidi sasa wajiuzuru. Unajua tumekuwa na uvumilivu katikati hapa. Simba kafungwa lakini tuliona vuguvugu zito na Yanga. Hatakuwa hivyo. Yaani ukifungwa na Yanga wewe umekosea sana. Fungwa timu zote sio na mtani wako. Kwa hiyo wewe ukifuuliza mara tano, hii mechi Simba akifungwa tu watu wataenda kwa Mangungu pale.
Zile stori za Mangungu zinarudi upya.
Upya kabisa. Mimi nakwambia yani Mangungu hii mechi ahakikishe Simba inashinda. Ikitokea watu wanachoamini sana ni katika upenzi na maandalizi. Sawa eh? Maandalizi hayafanyiki tu kwa coach peke yake. Maandalizi huwa 90% ya maandalizi ya mechi hizi kubwa huwaga ni nje ya uwanja. 10% ndio ndani ya uwanja. Kwa hiyo mnapofanya maamuzi huku, maandalizi huku nje ya uwanja, ndio anaonyesha mwanga wa hii game inakuwaje. Kwa sababu umeshasema hawa ni watani wa jadi, hawategemei mbinu za kocha peke yake.
Na hii mechi na maandalizi mengi sana nje ya uwanja.
Sana sana sana, kwa sababu ni mechi za heshima, ni mechi za furaha kubwa kwa mashabiki wako, ni mechi ambayo ina tension kubwa. Yaani ukipigwa ama ukishinda unaacha kitu kikubwa. Yaani ukifungwa leo ni mpaka msimu ujao tena kuja kuacha kutaniwa na kusemwa.
Labda mkutane kwenye FA.
Sasa na pia bado yani haina, unajua ligi yani si CFA bana, yani haina, ila kwenye ligi hapa ukipigwa kwenye ligi I say mateso yake ni makali.
Bado inakuwa haina nguvu.
Leo hii fikiria tu ajifunga moja ile zile tano za msimu ule mpaka saa hizi bado ndo anaona kama zimefungwa jana.
Zinawatesa watu.
Kani kazi zimefungwa jana. Kwa hiyo ili gap liishe, Simba ashinde kwanza, apunguze hii stress, alafu ajitafute tena aje afunge hata goli 4 ili awe na amani na heshima ambayo Simba anayo kila siku.
Sasa Kuchi, tukiachana na maneno mengi yaliyoko mtandaoni huko, ubora wa kikosi cha Young Africans na ubora wa kikosi cha Simba Sports Club, pengine wewe hapo unatazama vipi? Nani uko bora zaidi mpaka sasa hivi kwenda nakutana katika mchezo huo tarehe 8?
Kwa kiuhalisia tu ni kwamba mimi nasema Yanga yuko bora sana kuliko Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu ya tukiangalia matokeo yanayopata Simba na matokeo yanayopata Yanga katika ligi. Kwa sababu ndo tunapopimia sisi ubora hapo. Sawa?
Tukiachana na haya maneno ya mashabiki.
GSM sijui anadhamini timu ngapi, sijui yote matawi ya GSM na nini. Hizo ni vitu ambavyo vipo na havina uthibitisho wa 100%. Lakini tunachokiona uwanjani ndicho tunachokizungumzia sisi, kwamba amekuwa na matokeo mazuri, amekuwa na consistency nzuri, amekuwa na matokeo ambayo yanaridhisha kwa kiasi kikubwa, ambayo yanatia morali kwa nini? Kwa timu yake. Ndio maana leo hii hata kama atafunga mchezaji bora atakuwa Dube, hauwezi ukasema kwamba alifunga timu za GSM, kafunga timu za ligi kuu, kwa maana hauwezi kutofautisha hicho kitu. Kwa hiyo kiuhalisia tunavyoona, japokuwa Simba anapata mechi ngumu za kiushindani kuliko Yanga, lakini tunaangalia mwisho wa siku matokeo yamekuwaje.
Sasa tumalize sasa moja hapo unavyoiona sasa hiyo dabi, komenti yako.
Mimi comment yangu ni kwamba mashabiki wasiende na matokeo yao uwanjani. Yaani kwanza wakajue huu ni mpira na ujue mpira na matokeo matatu. Katika hayo matatu lolote linaweza kutokea. Hakuna yeyote mwenye haki kupata tokeo moja pale. Lolote linaweza kutokea, haijalishi nani bora nani sio bora. Japokuwa mara nyingi sana timu ambayo inakuwa bora ndio inapoteza katika dabi. Yaani ndio iko hivyo. Lakini pia Simba haijawahi kufungwa usiku na Yanga.
Hajafunga usiku.
Yaani mechi za usiku hivyo Simba haijawahi kufungwa. Kwa hiyo hiyo nadhani pia itakuwa ni kama vile kwambia ikinyesha mvua Simba anatoboa, na hii pia ikicheza usiku Simba haijawahi kufungwa na Yanga. Kwa hiyo nadhani pia kwa mashabiki wa Simba nayo inawapa sana morali na faraja kubwa.
Okay, sawa kocha, mimi nikutakie kila la heri, nikushukuru sana, karibu tena.
Asante sana.
Kutokea hapa Mwananyamala studio kwetu tukiwa na Kuchi hapa, tumezungumza kuhusiana na mchezo wa dabi utakaokwenda kupigwa kule uwanja wa Benjamin Mkapa pale, Simba na Young Africans. Nani atakwenda kuwa bingwa au nani atakwenda kutangaza ushindi katika mechi hiyo? Karibu sana, usisahau kusubscribe, comment na kulike.